أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu nishaanza tu kuisoma hiyo aya, lakini namna mlivyokaa ilikuwa ni vizuri tungesoma historia. Kwa namna ya ukaaji wenu ilikuwa tupate qasas au hayati sahaba. Japokuwa nilitoka nyumbani nikasema leo tuje tuizungumzie nikah fil Islam, ndoa katika Uislamu, lakini siji kuzungumzia fatwa, talaka, eda. Nilikuwa nataka kuzungumza jinsi ya kuishi maisha ya ndoa. Lakini mlivyokaa kaa nikaona ingekuwa historia, lakini kwa sababu nishaianza yenyewe ya ndoa, basi wacha niendelee na ule mwendo nilokuja nao, kwa sababu hii ndoa inagusa kote na kote. Lakini sio sisi tu Masjidi Nuru hapa, pia darsa hizi zinakwenda mbali, zitasaidia na watu wengine. Watu au jamii inakuwa very interested na kusikiliza sana masala haya ya ndoa, kwa sababu mapenzi ni kitu kinachoiran dunia, ni kitu ambacho kila mmoja lazima aingie hapo. Sasa ni vyema kidogo, so Uislamu wetu pia umeelezea masala haya ya ndoa, basi nitapita nitakavyopita insha Allah, ili watu wapate kuaidhika na wachukue mazingatio ndani yake. An-nikah, ndoa. Mwenyezi Mungu katika aya niliyoisema hapo ameieleza ndoa katika surati Ar-Rum, lakini ndoa imekuja na majina mengi. Ndoa imeitwa nusu ya dini. Mtume anasema man tazawwaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Alooa ameshahifadhi nusu ya dini yake, na amuogope Mwenyezi Mungu nusu iliyobakia. Kumbe ndoa ina mambo makubwa, ina tafsiri kubwa. Ina maana kwa lugha fupi ni nusu ya dini. Ukivaa kanzu iliyopendeza kama hii, lakini mkono mmoja ni nusu umekatwa, haiko sawa sawa. Kwa hiyo kuna mapungufu sana mtu kama hajaingia katika ndoa. Ili kwanza kila mmoja alielewe ni nidhamu alhaya. Mpaka Mtume asema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sunna au ndoa ni system yangu mimi, ni life yangu, na asotaka kuingia katika ndoa si katika mimi. Nilikutana na amiri mmoja wa da'wa, akamwita kijana mmoja akamwambia, Mutazawija, umeoa? Hal muzawija, umeoa wewe? Akasema shekhe, bado. Akamwambia, kumbe muhuni wewe. Yeye alikuwa anaona ambao hawajaoa ni wahuni. Kwa hiyo ndoa imeitwa ni nusu ya dini, lakini pia imeitwa ni nguo. Allah sema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wanawake ni vivazi vyenu, yani ukioa ndo umevaa, lakini pia na wao ni nguo zenu. Na upande mwingine akaita ndoa ni aya, akaita ndoa ni aya, au wanawake akawaita ni aya. Na sehemu nyingine akasema, imetajwa sana, nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu. Hapa wameitwa mashamba, na tuendee mashamba yenu, tuendee mashamba yetu vile ambavyo nafsi zetu zinapenda kwa njia za sharia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ndoa ni jambo la wajibu. Imamu Abi Hanifa inaelezwa alimzika mkewe dhuhur, alafu magharibi akafunga ndoa. Watu wanamwambia Imamu, huna hata huruma, majonzi ya shaisha ya kufiwa na mwenza, shapata mke mwingine. Akasema mwenzangu kaondoka kwa Mwenyezi Mungu akiwa yuko ndani ya ndoa, kaondoka na dini kamili. Umauti hauna habari. Mshairi wa Kiislamu anasema umauti hauna muhula, huja ghafula, tahamaka la haula. Mimi nikifa hivi sasa na uimamu wote takuwa na nusu ya dini. Ndio maana nikaoa haraka, kwa sababu kuna masali spesheli kwa ajili ya mabachela. Nabii Allah Yusuf wakati amekaa mbali na baba yake mzee Yaqub, alilia sana mzee Yaqub kwa mapenzi ya mwanaye. Alikuwa na huzni endelevu, mutawasira la hazan, lakini wallahi ndani ya ile huzni alienda kuoa. Moja kati ya sahaba za Bwana Mtume alikuwa akipiga kelele akisema, zawijuni zawijuni, kama mnajua jamani niozesheni. Walaqad awsani habibi rasulillah, alinihusia mpenzi wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alla alqa Allahu azaba, nisije nikathubutu kukutana na Mwenyezi Mungu mimi nikiwa single, nikiwa bachelor. Wazungu wanasema bachelor is very stupid. Bachelor ni mtu mpumbavu sana, wanasema wenyewe. Anaishi maisha ya kifalme na wakati yeye mwenyewe ni maskini namba moja. Kwa sababu mtu akiwa ni bachelor hajali atakapolala, atakapoamka. Hata ukimwambia saa 8 za usiku, shekhe twende zetu. Wapi? Huko tutarudi asubuhi. Ah, tuwe twende bwana. It's very stupid. Lakini Mtume pia anasema shirarukum uzabukum, mshari wenu ni yule ambaye hakuoa. Kwa hiyo Waislamu, annikahu sunnati al-anbiya, ndoa ni sunna ya mitume wote, na hii ni ibada ambayo imeanzia mbinguni. Juzi nilikuwa na kijana wangu mmoja ananiuliza, ananiambia, sasa nami baba nifanye nini dua zangu kama ni salatu ala nabii?
ziwe mafurudhu wa marfuu wa maqbul, zikubalike. Kama wewe ukiomba dua ikapita, na mimi nitafanyaje? Kama umetoa idadi ya salatu ala nabii 1000, 2000, basi na mimi nafanya kama wewe. Nikamwambia ni kweli kabisa, lakini vitu hivi vinaenda kwa daraja. Mimi nikiomba basi nitapewa 10, wewe utapewa 5. Akasema mimi mdogo, nikamwambia sasa hujaoa. Si ndio ile hadithi jamanini, man tazawaja, anasema rak'atan min mutazawijin khairun min 70 rak'atin min azbi. Hata kama ni dhaifu, lakini katika mambo ya fadhail si neno. Rak'atain min mutazawwij, rakaa mbili za yule ambaye ameoa, khairun min 70 rak'a. Allah, zina ubora mara 70 ya yule ambaye hajaoa. Umeona masala makubwa haya. Kwa hiyo katika mambo ya dini kuna 2 in 1, at-tadakhulu fil ibadat. Nikamwambia pia kuoa ni daraja kubwa, na ni daraja kubwa. Na ndio maana tunaposema mwanamke mambo mawili yakimpitikia ana stara, na mambo mawili yasipompitikia hana stara. Mwanamke akifa tunasema alhamdulillah, amekufaje? Alikuwa anasali basi amestirika. Jambo la pili, akiwa ndani ya ndoa yuko kwenye stara, na akiwa ndani ya ndoa venyu matendo yake ni makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Akaunti yake anatajirika sana kithawabu mwanamke akiwa ndani ya ndoa, hawajajua tu. Mwanamke akiolewa, huyu ni tajiri wa thawabu. Wake zetu wayasikia haya maneno. Maana kuna baadhi ya wanawake haya mambo ya kuolewa wanaona ni mzunguko mrefu, hawahitaji kuolewa. Wanawake waolewe, hata kama ni ukewenza waolewe, waingie ndani ya ndoa haraka sana. Hakuna mlango wa pili, kwa sababu mwanamke akiolewa tu, hata taj'al fi fimraatik, Allah, akila riski mdomoni mwake anapata thawabu na mume anapata thawabu. Akifanya kazi yoyote nyumbani kwake, afagie, atandike kitanda, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu. Haya si mambo madogo haya. Akistareheka na mumewe, uridu kili firashi, njoo mke wangu, akamwitikia akaenda, anaandikiwa thawabu muda wote akiwa mchafu na janaba mpaka atakapokwenda kujitahirisha, ndo ile switch ya thawabu inafungwa. Hapa hamna mambo madogo hapa. Thawabu moja ukioneshwa thamani yake, ukiwa hai moyo wako unapasuka hapo hapo, unakufa, huwezi kuhimili. Sasa pato la kiakhira huwezi kufananisha na pato la kidunia. Hii ni amali. Mwanamke huyo akitizamwa na mumewe akitabasamu, mumewe kamtizama akatabasamu, anaandikiwa thawabu. Mwenyezi Mungu anajua unyonge wa mimba. Akishika mimba mwanamke, Mwenyezi Mungu ile akaunti yake anaifanya open ya thawabu, kila kukicha zinaandikwa tu, zinacharaza. Siku atakapojifungua Mwenyezi Mungu anamfanyia surprise ya kumfutia madhambi yake yote. Mashallah. Wanawake wangeajua haya, kila mmoja angepanga foleni anaomba kuolewa. Lakini walokuwa ndani ya ndoa wanataka kutoka, wanadai talaka. Ndio maana tunaambia hiyo talaka jamani, tahtazu arshur rahman, inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu, si jambo zuri. Hiyo ni abghadul halal inda Allah, ni jambo la halali kweli, lakini ni chukizo mbele ya Allah. Usidai talaka, vumilia. Hii ndio heshima yako. Na mwanamke yoyote atakayetoka katika ndoa kwa mikono yake miwili anadai talaka biadna sabab au li auhal asbab, Bila sababu za msingi. Mara nyingi huyu anapewaga mtihani, haolewi tena. Tunao wanawake tunawaona. Alikuwepo mwanamke mmoja, chanzo cha kutoka kwenye ndoa yake aliniambia, ustadhi, sijui nifanyie dua gani, nataka niolewe, niombee dua. Nikamwambia inshallah nitakuombea. Ustadhi, nitafanikiwa? Nikamwambia kwa nini unauliza mapema hivi? Hata dua hatujaomba. Ambia nikisikia sijui kuna mkesha wajitimai wapi, nimekwenda nimeombewa, namaliza mashehe wote, ndo kwanza siolewi, hata mtu hakuniambia mambo. Wakati mwingine nafikia na hana ila yoyote. Nikamwambia nipe historia yako. Ambia mimi nilikuwa na mume wangu, baba watoto, tunapendana, mapenzi moto moto. Akanambia nakupenda na kuheshimu, lakini naogopa kukuzunguka. Nataka kuongeza mke wa pili na ninakuahidi nitakufanyia kila unachokitaka. Asema mwanaume yule alivyoniambia, nilimtolea maneno mpaka nikakufuru. Na wanakufuru asema ili jambo la ukiwenza hata si jambo zuri hili, ni huyo Mungu tu, lakini hili si zuri. Yani bimaana Mwenyezi Mungu ili amekosea, amechapia. Tahrimu ma ahallahu Allah, unatia haramu aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu. Fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Hili jambo limo hili, lazima watu waoe. Akamwambia, nikamwambia mpaka unaongeza mke mwingine, mimi nimepungukiwa na kitu gani? Na ila gani? Una shida gani? Una shida yoyote? Lakini mama, haya ni matamanio mubashara. Ana la utiq, siwezi, mke mmoja hantoshi. Na ukweli wa mambo ndio hivyo, hatoshi mke mmoja. Sasa kuna watu wana hofu ya Mwenyezi Mungu, mwingine naogopa kugombana mirathi, mimi nitapita pita kichochoroni, nitapoza injini yangu. Huyo anautafuta moto mkubwa sana. Na ndoa haitaki uchafu. Wanaosalitiana ndoa yao haina amani hata kidogo, haiwi maburuku hata siku moja. Azina jarima tahtazu arshu rahman. Zina ni dhambi ambayo ikitendwa inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinaa inaleta unyonge, zinaa inatolesha akili. Zinaa, Mtume anasema, inamvua mtu imani kama anavyovua kanzu kutoka katika mwili wake. Na ukifanya dhambi kubwa mbaya hii, maana dhambi ya zinaa imekuja daraja moja na shirki na kuua, ni dhambi kubwa. Allah sema hawaui wala yaznun katika Surah Furqan. Imetajwa shirki, ikatajwa uwaji, ikaingizwa na zinaa. Na ukifanya dhambi kama ya zinaa ina sumaku, kesho itakusababisha utatafuta dhambi mpya ambayo hukuifanya. Lakini baya zaidi inasababisha khianatul lisan. Zinaa inasababisha khianatul lisan, ulimi unakuhini siku ya kutokwa na roho. Zinaa unapaparika, roho inatoka, tuambia kul la ilaha illallah, ya akhi sema la ilaha illallah, unakoroma tu, babu huijui, unaijua. Haya, mbona useme? Khianatul lisan, kiwewe cha madhambi yametawala ya zinaa. Kilichokusababisha uzini nini? Kumeogopa mke wako. Hii ni sheria na Uislamu haukosei. Wallahi mimi nilimwambia mke wangu, ukinizuia mimi kuoa basi wewe hunifai. Hata Mtume aliambiwa, ya ayuhan nabiy, ya ayuhan nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Hata Mtume aliulizwa, Tuharimu ma halallahu lak, japo nkisa chengine unaharamisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, haki yako. Tabtaghi mardhata azwajik, unaogopa haki zako, unataka kuwaridhisha. Mambo mengine ni haki yako, tekeleza Muhammad. Mwanaume alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, mchagulishe mbele wanawake 100, mwambie Sheikh, tunakuheshimu, wewe ndio mwanazuoni wetu, chagua mwanamke mzuri, fahikatul jamal, ajmalu mra, kuliko wote, mmoja tu umchukue majana, bure bure, free of charge, kastareheke naye, ni mkeo, tunakuozesha. Lakini au wengine waache, atachagua, atapoint. Lakini wallahi kama ana sifa ya urujula, kama ni shabab, bado roho itamuuma. Wale wanawake wengine walobakia, haridhiki roho yake. Tamani ningepewa hata sita pale, moja tu, haridhiki. Ndio maana wataalamu wakasema upendo wa mwanaume na mwanamke uko kama ifuatavyo. Mwanaume anapenda na mwanamke anapenda, lakini upendo wa mwanaume hauna nguvu kwa sababu tamini, upendo wake unayumba yumba. Yani upendo wa mwanamke au wa mwanaume, umeiona hii solution tape ya kameramani aliyopiga hapa? Basi wanasema ulama fil hub, watu wa mapenzi wanaojua mapenzi wasema upendo wa mwanaume mahma kana, awe atakavyokuwa, wanaume wote ndio upendo wao ni kama hii solution tape iliyobandikwa hapa. Ina maana hii tape ukija kuibandua tu hivi inabanduka. Na mwanaume ndo alivyo, hana msimamo katika kupenda. Ndio maana ukifanya analysis, uchunguzi, utakuta house girl wengi wana mimba za mabosi zao. Na hata Mtume alisema, aliulizwa masaa, kiama lini wewe? Anaulizwa na Jibril, akasema anayeuliza anajua kuliko mimi. Akaambia basi tupe ishara za kiyama. Mtume akataja nyingi, kisha asema antalidal amatu rabbataha, antalidal amatu rabbataha wa antara alhufata alurata alalata riaa ashati yatatawaluna fil bunyan. Hadithi ya Mtume. Akasema miongoni mwa ishara za kiyama, antalida al-amatu rabbataha, ni kuzaa kijakazi bwana wake. Yani maana yake, shurahul hadithi baadhi wanasema ni mtoto wa kike akiwa ana sauti kwa mama yake. Wengine wakasema ni fukara kuwa tajiri, yani maana yake house girl akazaa mtoto na ile mtoto akawa tajiri, yani bimaana akatembea na bosi wake. Kwa hiyo kile kitakachozaliwa hii ni mbegu yake. Kama ni tajiri atakubali mbegu yake iteseke, basi naye huingizwa katika mirathi, japo si wa ndoa anavyofanya. Na kwa nini ametembea na house girl? Mtume alishajua haya, kwa sababu pale mwanaume akimuita mke wake, mke wangu hati taam, nipe chakula, akaambia hapana, siko vizuri. Dada wa kazi, muandalie dada chakula. Mwanamke alokuwa sawa sawa hampi mumewe nafasi wala hampi kazi hiyo hausigeli hata kidogo. Na ndio maana kuepusha shari hii Mwenyezi Mungu akawajalia wanawake wawe na wivu kweli kweli. Kwa hiyo mwanamke legelege hana hisia za kutosha na mume wake, asikia mpelekee baba maji, mpelekee baba viatu, sasa kila kitu hausigeli. Mwisho kabisa anauliza kilichobakia ni nini hapa?
Huyu mzee huyu anatizama yaminan wa yasaran, kulia kushoto, mwisho kabisa anamwambia hausigeli, hebu sogea hapa kidogo, nakupa hela usiseme, na ukiwa na shida yoyote niambie chini chini, lakini dada yako asijue, ini mbali ya ule mshahara. Naye hushukuru, alhamdulillah, asante baba. Kesho tena sogea huku, inakwenda mara unamkuta mjakazi ni mjamzito kabisa, bosi wake huyo kazaa naye, hana istiqama mwanaume. Lakini mwanamke upendo wake wanasema ni wa chuma, hadid, ni wa ardhi ya cement, ni wa zege. Kwa sababu mwanamke huwa nafsi yake haipendi mara mbili, inapenda mara moja. Ina maana mwanaume ana matamanio, lakini mwanamke ana upendo wa kweli, tena upendo wake ni madhubuti sana. Yaani ukiona mwanamke amekusaliti, amechiti ndoa, kuna sababu. Hana tabia ya kuchiti kwamba ni mtamanifu, haridhiki, ima kuna maudhi au umemwekea mazingira ya shida. Yaani ukimwona bro mke wako kakusaliti, ujitizame mara 10 sana, mara mbili. Na ndio maana unaona hata katika masala ya Ramadhani, siyamu shahraini mutatabi'aini, yule sahaba yule alimwingilia mkewe Ramadhani, angalia hukumu alipewa yeye, kwa sababu wewe utakuwa umemshawishi mwanamke, wala hayupo kihivyo. Hata mwanamke mnapendana, lakini ukimletea hizo kila saa unamtakataka, mara nyingine anaweza akakuchukia. Na ndio maana tizama, mwanaume na mwanamke wakifanyiana murawida, wakitakana, wanasema upendo wa mwanaume unaanzia 100%, lakini upendo wa mwanamke unaanzia 0%. Ndio maana mara nyingine hataki hata kuolewa na wewe. Sasa wewe ndio ushafunguka naye, ni matamanio tu. Kwa sababu mwanaume, hata Mtume kasema, hatuna tunachokitafuta kwa wanawake isipokuwa kustareheka nao, hata hao watoto baadaye. Inshallah kheri, muoe mwanamke mzuri, huyu mzungu huyu, yani hiyo future nitapata watoto hiyo baadaye. Mwanaume akija cha mwanzo anafikiria bwana huyu amevaa baibui, akitoa hii baibui mbeleni kuna sketi, akitoa ile sketi kuna suruali inaitwa taiti, akitoa ile taiti kuna nguo nyingine, hiyo nguo nyingine kuna vitu vimefungwa. Hiyo ndo mawazo yake kuanzia mwaka mzima anafikiria tarehe mbona tarehe ziko mbali za kuoana, maidia punguza. Yeye anawaza hilo hilo tu, lakini mwanamke wallahi hawazi kabisa. Tena pengine ni mwari, siku ya mwanzo nitakavyokutana na mume wangu, tena yeye unamkuta roho inamdunda. Mimi bwana, kinachoniogopesha itakuwaje siku hiyo? Wewe usema alhamdulillah, siku hiyo itafika lini siku hiyo? Tofauti. Sasa wewe pale kwa sababu ni mtamanifu, akili yako inashuka, yankusu aqluka. Ikisharusi hii akili, matamanio yako temperature inapanda mpaka yanafikia 100%. Sasa ulitakiwa siku zote uishi katika hali hii, kwa sababu ukiwa na 100%, kilma tayyiba, maneno mazuri yanakutoka kila saa. Unataka kumpa muda mpaka unamkera, kila saa unampigia simu, leo anauliza ushakula? Haya, inshallah mchana mwema. Huwezi kulala mpaka umpige selfie. Unaona nalala, good night. Umeona nalala, nalala, haya kwa heri. Mpaka aya, mwanaume huyu. Lakini yeye upendo wake zero. Mara nyingine anasema mimi naona mwanaume mwenyewe kama mashavu yake maneno, mimi naona kama sitaki kuolewa. Utaolewa, ndio tushamwahidi. Mimi bwana sitaki kulazimishwa lazimishwa tu. Basi ukitaka kwenda kwao unatizama hapo, unanionaje babu? Umetokezea? Niko fresh fresh, ndevu zikoje? Sasa unajiangalia mara zote. Ndio Sayyidina Amr bin As, maswahaba ni waadilifu. Sisi tuna muda mchache tu kujipanga kwa ajili ya ndoa zetu, wenzetu ala tul. Sayyidina Amr bin As alikuwa akitoka katika kazi, si unajua mtu ndo kachafuka, basi anakaa kwenye miraati, kwenye kioo, anaanza kuseti kilemba chake vizuri, ndevu zake vizuri, anajitoa toa vipele.
Ambia mbona unasema hivi? Ambia kwa sababu nataka niende nyumbani kwa mke wangu. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan, Mungu anaamrisha uadilifu. Hata yeye nataka nimkute akiwa oda, amependeza mzuri, nimuone mzuri, nafsi yangu itaridhika, awe kitulizo, lakini hata yeye anione mimi katika mazingira mazuri. Mimi na wewe japo ndevu ni suna hizo, hazijui kitana, yani moja imeenda huku ni kama pembe za mbuzi. Unajua zile pembe za mbuzi mara nyingine inakwenda hivi zimenyongolota, au utafikiri sisimizi hivi. Kwani haramu kuchana ya akhi? Ndiyo, kilemba ni suna, basi kifunge vizuri. Kuna kitu kinaitwa tasur nadhirin, appearance, muonekano. Mtume alimehimiza sana watu wawe na muonekano mzuri, ndio maana iktahala Rasulullah, kapaka wanja Mtume, wal asa, kakamata bakora, kavaa wal asa ibi kiremba, alikuwa lihiyatahu. Angalia sina Abubakar, yeye ni Mwarabu, ana ndevu nyingi, hajakubali. Unajua kwa nini anaitwa Atiq? Laqad sumia Atiq. Baadhi wanasema sababu sielezei, lakini sababu ya pili wanasema sumia al-Atiq bisababi jamalihi, kwa sababu alikuwa na uhandsome Sayyidina Abubakar, na uhandsome wake akauongezea, kana yadha hina, kana paka na hina katika ndevu zake, mashallah. Abi Quhafa huyo akipita wake zake, mume ukashaingia. Uwe nadhifu kwa mkeo, anapenda, anaenjoy. Yaani mara nyingine mpaka mkeo anaona aibu kujiintroduce mbele za watu. Lakini yule baba, hiyo kanzu utafikiri imetoka sasa hivi kwenye mdomo wa ng'ombe. Kwa hiyo alikuwa akijiweka soft ya Amr bin Ana, ndio Uislamu. Sambamba na hilo, mwanamke sasa yeye ana true love, anasema mwanamke ana mapenzi makubwa sana ndani ya moyo. Mkishaanza kuishi sasa, upendo wake ulikuwa sifuri, kila kukicha mwenzio mapenzi yake yanaongezeka, yanakuja juu. Na mwanaume sasa aloyatafuta kashayapata, kila kukicha upendo wake unashuka, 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 unashuka. Sasa akiwa hajachagua sawa sawa, anaanza kumuita mke wake majina ya hovyo sasa, kenge wewe, mjinga wewe, niache. Basi wanawake wengi anasema tayari ushanikashifu, sasa hunioni. Sasa sio hivyo. Mwanaume asisahau maneno aloahidi mwanzo. Sasa leo nataka kuzungumzia mambo sita kwa kifupi. Haya mambo sita anatakiwa awe nayo mwanaume katika ndoa, na mambo yani matatu ya mwanaume na matatu ya mwanamke. Wakiishi hivi katika ndoa yao, ndoa yao itabakia na mahaba na talaka haitosikika. Na haya mambo ndio yanayosababisha leo ukisikia talaka zinanguruma, sababu yake ni haya mambo haya. Wanasema huyu mwanamke upendo wake una nguvu kama nilivyosema, chuma hicho. Yaani upendo wake ni kama simu za kale. Simu za kale ukiweka laini ya Voda, weka Tigo, haikubali. Mwanamke anaweza akawa amempenda mtu mchumba wake, akaenda kusoma nje, asiguswe na ukamkuta kama alivyozaliwa, kwa sababu kuna mtu amempenda. Lakini mwanaume hilo hana, kama simu za Kichina zile, ukiweka Tigo ataka Voda, ataka Zantel. Ndio maana Allah ni mwadilifu. Leo tuwaruhusu wanawake, oleweni, ukewenza uwe na wanaume wawili mwanamke hawezi hilo, sio maumbile yake. Lakini mwanaume eti kwamba anaridhika na mke mmoja, hilo halipo. Na nikwambieni hatari iliyokuwepo. Tusemeni astaghfirullah. Waislamu hawa watu wanaoswali khamsu salawati na ndoa zao na wake zao wapo, lakini wanawaendea kinyume sana wake zao, wanazini na mashemeji zao. Yani ukimkuta kijana leo hakuisaliti ndoa yake, hakufanya zinaa 10 kwa, yani mpaka wamekinai sasa wanawake. Hili ni kosa kubwa.
Ungeijua zinaa moja inavyokukosti na kukugharimu maisha yako. Lakad akhasta qittatun min lahmik, kipande chako cha utupu hiki unakiingiza sehemu hujahalalishiwa, Mwenyezi Mungu atakizungumzisha siku ya Kiyama hichi. Usione watu watembea na malemba kama hivi. Siku ya Kiyama, yauma tubla sarai, iliambia yule shekhe wenu huyo hapa sasa anapita. Hakuna njia zaidi ya kuoa, zaidi ya kuoa. Na mambo ya kuoa yanahitaji msimamo, yanahitaji msimamo ili uweke mambo katika mizani. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, miaka hii wanawake ili wanalitambua. Inatakiwa wewe usiongeze mke wa pili, kwa sababu vigezo na masharti vya wewe kukuruhusu havijakidhi haja, tulia. Lakini kama unaacha kuoa, pawa unayo, tashwishi unayo, unamhofia huyo bibie, basi huyo bibie hakupendi, kwa sababu atakuwa sababu ya wewe kwenda motoni. Mara nyingine watu wengine wanazini wakiwa watu wazima kabisa, ni mtu mzima anazini. Na Mtume anasema watu watatu ambao Mwenyezi Mungu atakamata mwanzo awaingize motoni, miongoni mwao ni mzee mzinifu. Yaani ukiwa mzee, zinaa kwako ni haramu mara nyingi zaidi kuliko ulivyokuwa kijana. Nikuhofie wewe binadamu mwenzangu. Kwa hiyo kuna wanawake sasa hivi wameamka na mwamko huo. Unamkuta binti anasema nitafutieni mume hata niwe mke wa nne. Na si kwamba ashai kuolewa, mwari. Sasa imani umeitoa wapi? Ambia mimi nimelelewa mamangu ni ukewenza na mambo yanaenda vizuri. Wafikiri wanaume wote hawayawezi, wapo wanaoyaweza. Na ikiwa hizi ni sehemu za kustirika, kwa nini usisimamie kwa uadilifu? Isipokuwa usiwe na fikra kama za wanawake. Usichukue ya huyu ya huku ukapeleka kule. Wanawake wapo tayari ukewenza, ila wanamtafuta mwanaume mwenye msimamo. Mwanaume hana msimamo. Ya huku anapeleka kule, akifika huku anamponda huyu. Hayo si mambo mazuri. Wewe unaishi kwa masengenyo tu, tena unasengenya tena, unamkuta mwanaume mwingine anatia fitna, anagombanisha wake zake. Sijui hata kuna matatizo gani huyo bi mdogo. Mke wangu mkifa mapema utapata tabu sana, muangalie, si mtu mzuri kabisa. Yanamhusu nini? We mwanaume mashine, kichwa chako lazima uwajue. Ndio wanawake wanabakia kusema wanaume wa zamani ndio walikuwa wanayaweza. Naam. Mmoja anaambiwa na mke wake, adhana eh? Inshallah tupateni adhana.